Dhidi ya gharama kubwa za maisha. Viongozi wakuu wa NASA walihudhuria hafla hiyo akiwemo mgombea urais Raila Odinga.
Ilikuwa zamu ya kikosi cha NASA kukita kambi kaunti ya Bomet miezi miwili tangu waandae mkutano kaunti hiyo. Mada kuu ikiwa kukashifu matamshi ya viongozi wa chama cha Jubilee ya kuwa wakichukua hatamu za uongozi watabagua jamii fulani nchini Kenya.
Hakuna wakati wowote tumesema tutatenga jamii fulani katika mipangilio yetu.
Hakuna haja mtu kuimba wimbo Kumera, sema get out. Wameimba Kumera na kusema uthamaki unachukuliwa na NASA. That is incited.
Hawana njia, hawana namna, manake tumewakamatia chini.
Viongozi hao aidha waliitaka tume ya IEBC wajibike zaidi, huku wakisema kuwa chama cha Jubilee kinakodolea jicho ufisadi kwani hawajafanya lolote kukabiliana na ufisadi. Hapo awali, gavana wa Bomet Isaac Ruto alitawazwa kama mzee wa jamii ya Kipsigis.
Bomet tuko na shida sana ya deni ambayo imeguma wakulima wa chai, na Jubilee wametembelea hapa, hawataki kuongea juu ya watu wa chai.
Hapo kesho wananasa watakuwa kaunti ya Homa Bay. Pindi uchaguzi unavyozidi kukaribia ndivyo kampeni zinakuwa na shamra shamra na mbwembwe, huku macho yote yakiangazia siku ya uchaguzi tarehe 8 Agosti. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Bomet.
Na mgombeaji wa kiti cha urais kwenye tiketi ya Third Alliance Party Ekuru Aukot amepuuzilia mbali matokeo ya utafiti wa